Chunusi tele usoni, kasoro unamutoa, mmesahau mwenendo uipasao Injili, siri za nyumbani mwenu mwaziweka hadharani. Yeye kina mama mjirekebishe sasa.
Najulikana kama wimbo ni wa wanawake jamani.
Wanaume jamani, siku hizi mumezidi, mnavaa miwani, mnajifanya hamuoni.
Eh. Aha. Aha. Kengele hii jamani ni ya Rose Muhando. Asalamu alaikum popote ulipo jamani, saa na shara dakika 8 zimekatika, uko ndani ya NTV na hili ni Gumzo la Sato, kibao ni wanawake, kibao ambacho kilichezwa zaidi ya miaka 20 iliyopita, lakini hadi leo kina maana yake. Lofty, lakini kwa nini ukaamua kuanza na kibao wanawake ndani ya Gumzo siku ya leo? Ni kwa sababu leo kipindi ni cha wanawake, lakini si wanawake vivi hivi. Hawa ni wanawake ambao ni wahudumu, ni wanawake ambao wameingia kwenye huduma, wanaongoza makanisa. Na nimeweka lile swali pale kwenye mtandao wa kijamii, nikaweka pamoja na bango pale la mtandao, nikauliza swali limeleta mihemko ya ajabu. Manake nimeuliza tu, wewe hupendelea kuongozwa na mchungaji wa kike ama wa kiume kanisani? Wacha tu, lakini ikabidi mpaka nikabadilisha swali, nikauliza, je, ni changamoto zipi viongozi wa dini na wa kike huwa wanapitia? Wanale la kwanza lilileta shida kidogo. Je, ni changamoto zipi viongozi wa dini wa kike huwa wanapitia? La kwanza pia ukijisikia ni jibu, ungependa mchungaji wako kanisani awe mke ama mume, na kwa nini? Na ili kubabadua na kudadavua hili swala zima, studioni niko na Nabii Monica. Nabii Monica amejaajaa hapa kutoka Prophetic City Church, au sio? Karibu sana.
Ndio. Thank you so much.
Unajiita prophetess pale mtandaoni, ndivyo wanavyokufahamu.
Asante. Prophetess Monica. Yes. Wananifahamu Prophetess Monica.
Ehe, kupendeza nako umependeza.
Yes. Asante ndugu yangu.
Aha. Alafu kando yake ni Mtume Esther Jeff ambaye huyu ni wa kanisa la Tatu Chapel Koma, au sio?
Nabii huyo.
Liko Kangundo Road. Karibu sana jameni, mmependeza kutoka siku ya wanawake mpaka leo, hamjaacha kupendeza.
Asante sana Lofty.
Na
Twashukuru Mungu.
Asante.
Karibuni sana.
hatutaacha.
Na hatuachi.
Asante.
Bikazo Ndundi, wewe si nabii, huyu ni mshauri wetu.
Nabii, nabii.
Asante sana Bikazo kwa kutafuta muda tena kuja kutushauri hewani eh?
Shukran.
Dera kama kawaida lina kwake na hapa ndo kwake.
Pangu tulia we mtoto we, mwaya mtoto mwaya.
Na tumtie wakfu awe nabii.
Haya, shikilia hapo hapo. Alafu kule nyuma hawa ni wachangiaji. Jipigeni makofi jamani kwa kufika tena mara nyingine.
Hey.
Aha. Naam, hawa akina dada wana mengi ya kuzungumza kuhusu huduma, lakini ningependa kwanza tuwajue. Tuanze nawe Esther. Esther, pengine utueleze Esther ni nani, kanisa lake lilianza lini, Esther ni mke, Esther na watoto, Esther namna gani, watu wakuelewe, ndio tukisema wanawake kwenye huduma wajue, aha, ndio maana umeleta Esther.
Asante sana Lofty.
Naam.
Kwa majina vile umesikia, ninaitwa Mtume Esther Jeff. Mimi ni mama, mimi ni mwanabiashara, mimi ni mshauri, counseling psychologist. Na zaidi ya yote tuna kanisa pale Kangundo Road, inaitwa Tatu Chapo ya, na nimekuwa kwa huduma kwa miaka 15 kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu.
Miaka 15.
Lakini miaka 15 nilianza kama missionary kwenda kuhudumu nchi ya ndani ya Kenya na nje ya nchi ya Kenya.
Aha. Nje ya nchi. Aha. Ulikwenda wapi na wapi vile nje ya nchi?
Nimeenda kama nchi 12. Kuanzia Nepal, Asia, unaenda India, nikaenda Egypt, nikaenda Israeli, nikaenda Ethiopia, nikaenda Ghana, nikaenda Nigeria. Unataka bado niendelee?
Ehe, karibu dunia imalize.
Aha, Mungu amenisaidia. Mungu ananisaidia.
Ndio maana ukaitwa mtume.
Yes, yeah.
Ehe. Maana ulijituma kule nje kwenda kutafuta nafsi eh?
Actually mtume ni mtumwa.
Ehe.
Yeah.
Na kanisa ulilianza mwenyewe ama ni yale makanisa ya kugawanyiwa? Maanake kuna zile huduma pana, alafu naambua sasa umehudumu chini yangu Lofty Matambo, mimi kama askofu, sasa wacha Esther nikufungulie kanisa lako, nikutie mafuta ukaongoze.
Nakuanoint.
Ilikuwa hivyo ama ulilala tu ukaota utaanza kanisa lako la tatu?
Ninaamini ya kwamba kila mhuduma ana mtu chini yake. Kwa hivyo mimi nina nabii wangu, nina bishop wangu.
ambaye ako na makanisa mengi, akaona kazi ninafanya, akaamua kunituma kupanda kati ya makanisa ambayo tunakuwa tukipanda, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwenda kuanzisha kanisa. So nilitumwa na kiongozi wangu anaitwa Peter Kamau.
Aha. Aha.
Yes.
So, kanisa laitwaje lile la Peter Kamau?
Tatu Chapo.
Oh, bado ni lile lile, kwa hivyo ni tawi tu hili.
Yes. Kwa hivyo ni yes, ni tawi.
Aha.
Yes.
Haya, wacha tumjue pia Prophetess Monica, ukipenda Nabii Monica. Haya, nawe tukujueje?
Mimi ni mama wa watoto wawili, kijana mmoja mkubwa na mdogo. Mimi ni mhubiri, mwanabiashara, niko na clothesline inajulikana kama PM Mavazi. Mimi ni mwanzilishi wa huduma ya wanawake inayojulikana kama Refined Woman. Refined Woman ni pale tunakusanya wanawake ambao wamepitia mapito magumu na wakatokea, bado wapo. Lakini katika hilo tukazaa another branch inajulikana kama Refined Woman High Tea. Sasa High Tea inaenda, haiegemei sasa kanisani sana, inaenda mpaka kwenye wanawake wengine wote. Hiyo ilizaliwa last year na tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hivyo niko kwenye sekta ya wanawake sana, kuwatia moyo, kuwasaidia kwa sababu Mungu amenibariki pia, nimesoma soma kidogo counseling psychology, kwa hivyo ninasaidia katika huo upande, na niko kwenye sasa nitaitaje kwa Kiswahili, kwenye kuendorse products. Mimi ni influencer.
Aha. Ah.
Sasa ukinipa suti lako ninalishika na nalitangaza, ehe, watu wananunua.
Kama hili sasa. Ehe.
So hiyo pia ni kazi ingine nafanya kama biashara, kwamba watu wananipa products, nina endorse, ninalipwa mshahara.
Unasema wewe si yule mchungaji wa kutegemea sadaka.
Amna, mimi kuanzia kitambo na nimekuwa kwenye huduma miaka yangu yote.
Ehe.
Manake nilianza kuhubiri nikiwa miaka 7 ndio nilianza huduma.
Miaka yote ni mingapi? Ah.
Nikiwa primary bado nilikuwa kwenye huduma, secondary kwenye huduma, lakini 2010 ndio sasa nikaanza kama nao ina mature way, ile unaanza huduma sasa vizuri. Hapo nikawa nasafiri sana kwenye mataifa kama vile rafiki yangu Apostle Esther hapa. Alafu mwaka wa 2017 ndio nilianza kanisa hapa Kenya.
Ah, lako nawe lilitoka kwa huduma gani ama lako ulioteshwa?
Yes. Langu lilitoka kwenye huduma yenye nilikuwa nayo naongoza inaitwa Prophetic Ministries. Sasa kanisa nilipozaa kanisa ni Prophetic City Church, lakini hata hivyo hakuna mtu hujiongoza peke yake. Niko chini pia ya nabii, na akakuja na akanisaidia kufungua lile kanisa na tukasonga mbele.
Huyo ni mama ama ni baba wako wa kiroho?
Ni baba wangu wa kiroho Bishop Mark Kariuki.
Makariuki.
Yes.
Kanisa lake laitwaje?
Deliverance Church. Yeye ndio the president wa Deliverance Churches.
Deliverance. Ah, mbona wewe basi lako pia halikuitwa Deliverance?
Kwa sababu sikuanzia kwenye Deliverance. Nilikuja sasa kama vile tunasemanga kuadoptiwa. Sasa mimi nikakuja nikajipeleka nikaadoptiwa, nikaingia kwenye sasa ratiba. Lakini kwa sababu already nilishazaa huduma, niliendeleza ya kwangu.
Aha.
Yes.
Haya, maswali yameanza kuwa mengi, najua si kwangu peke yake, lakini pia kwa hawa watazamaji wetu wa ndani na hata nje, lakini tutakuja kuuliza manake ulikuwa ni udibaji tukipenda introduction, lakini tukirudi sasa tutazama ndani, au sio?
Yeah.
Ndo watu waelewe vizuri kabisa ni changamoto zipi mnapitia. Sioni kama unakwa kwenda mtazamaji wangu hapo ulipo, tulia, manake maswali yako yanakuja kujibiwa. Hili ni Gumzo Usiondoke.
La Sato.
Sadakta, tumerudi tena jamani, unatazama Gumzo la Sato ndani ya NTV, na hii leo tunaangalia mada nzito kabisa, manake mada za kidini huwa si mchezo, lakini leo tumesema tunalibwaga hapa hapa tulichambue pamoja changamoto zinazopitia ama wanazopitia viongozi wa dini, wachungaji, akina mama walio kwenye huduma, na tuko hapa na Mtume Esther na Nabii Monica ambao wanatueleza walianzaanzaje mpaka wakafika kwenye hizo huduma. Kabla kuja kwako Kadzo, Bi Esther, kuna watu wengi wameniuliza maswali kabla kuja hewani, na baadhi yao ni watu wanaotoka makanisa ambayo yanajulikana kama makanisa makuu ama ya kale, wengine wakasema mainstream, nazungumzia kama SDA, ACK, Catholic na kadhalika. Au wanasema kwamba kuna mwongozo katika makanisa yao kwamba wanawake hawafai kuwa mstari wa mbele katika kuongoza makanisa. Hasa wakasema kawaulize hao Ilikuwaje? Wanaongozwa na Biblia lipi? Manake sisi letu linatuambia kwamba kichwa hata kanisani awe mwanaume. Hawa hata wameamua kuanza kanisa lao kabisa. Sasa ninakuuliza nami wajibu.
Mwanzo kabisa Lofty, tunataka kuelewa kanisa ni nini na ni nani. Kanisa ni Yesu Kristo. Aliambia Petero ya kwamba nitaijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatafanya nini?
Hatalifunga.
Hayatalitingisha.
Ehe, kwa hivyo ni kanisa la Yesu. Sisi wote kama binadamu ni mwito tu, nakuwa na mwito na unaitwa na unajitia katika laini ya kutumika na Mungu. Na tena kitu kingine tunatakana, watu wanatakana kuelewa ni ya kwamba maisha itself ni ya kiungu, niseme ni very spiritual. Kwa Kiswahili unasema nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho, kitaua.
Ya kiroho zaidi kushinda ya physical, ya kimwili. Ukiangalia katika maandiko Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo wa chapter number 1 verse number 27, wakati Mungu alikuwa anaumba dunia na anaumba kila kitu katika dunia, Biblia inasema ya kwamba akasema, na acheni tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Na akasema ya kwamba kwa mfano wetu akaumba mume na mke.
Na mke.
Kwa hivyo kutoka mwanzo hakujakuwa na gender, hakujakuwa na huyu ni wa kike, huyu ni wa kiume. Na hata ukiangalia katika kitabu cha Wagalatia 3 itakwambia 28 itakwambia kwamba hakuna mke na hakuna mume, hakuna mwanaume na hakuna mwanamke katika ikifika maneno ya kiungu, ikifika maneno ya kanisa. Kwa hivyo hii maneno ya kusema ya kwamba kanisa ni la mtu ama ya la mwanadamu, kwanza tuanzie hii yote maneno ya dini na maneno, actually kuna dini, kuna kitu inaitwa dini na kuna kanisa.
Naam.
Dini ni ya mwanadamu.
Naam.
Dini ni kitu ambayo ndio kwa kizungu inaitwa religion. Na hao wanadini ndio wale walimsulubisha na wakamsaliti Yesu.
Naam.
Kwa hivyo kuna dini na kuna kanisa. Kanisa haina vikwazo ama haina building, haina structure.
Vikwazo. Aha. Si jengo.
Si nyumba, si jengo. Kanisa ni moyo wa mwanadamu ambaye ameitwa.
Kwa hivyo haijalishi ni moyo wa kike ama moyo wa kiume.
Kwa sababu maisha kuanzia mwanzo tulijengwa kwa mfano wa Mungu, tukiwa sisi wote kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo hakuna limitation, hakuna vizuizi ikifika katika uungu.
Hebu shikilia hapo, maanake hii ni changamoto moja ya kuambiwa kwamba hamfai kuongoza. Nadhani changamoto moja, zingine mtaniambia wenyewe, lakini Nabii Monica,
Yes.
kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 11 hadi 12, Paulo akaandika kwamba uongozi na mamlaka na mafunzo yanafaa kufanywa na wanaume na wanawake wanafaa kunyamaza kimya, katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 34 hadi 35, ijapo alitambua nafasi ya usaidizi kutoka kwa wanawake kwenye Biblia kama Phoebe, Priscilla, Junia, kwamba watakuwa ni wasaidizi pale. Sasa tafsiri ya haya maandiko na alichokizungumza Mtume Esther iko wapi ili wasichanganyikiwe wanaowatazama wafuasi wenu katika uongozi makanisani kwa wanawake?
Lofty, umesema Paulo akaandika. Paulo akasema.
Naam.
Hilo lilikuwa kanisa la Paulo.
Naam.
Na yeye mwenyewe aliona inafaa hivyo kwa kanisa lake. Manake yeye ndiye alikuwa mtume. Na katika uongozi wake akaona sifai kuweka wanawake kwenye mlango wa mbele ama viongozi. Kwa hivyo hayo ni maoni ya Paulo. Na watu wengi waliandika Biblia kulingana na maoni yao na vile walivyosaidiwa na Roho Mtakatifu ama walivyosaidiwa na Mungu. Kwa hivyo Paulo akisema hivyo, labda kulikuwa na changamoto zilimfanya akasema hivyo. Alipoangalia akaona huku nikipa wanawake waongoze kunaharibika. Na ndio akasimama kama mchungaji wa hilo kanisa, akasimama kama kiongozi wa hiyo siku, akasimama kama baba wa hiyo siku, akasema sasa kulingana na masharti ya kwangu kama Paulo, wanawake hawatakuwa kwenye mstari wa kwanza.
Naam.
Kwa hivyo mimi nasemaga, maana huwa nasoma hapo sana na actually huwa natumua hiyo maandiko sana na watu.
Ehe.
Watu wananiulizaga sana. Paulo alisema, na mimi huwa nawajibu. Naambia ni Paulo alisema, sio Mungu. Kwa sababu Biblia inasema na siku zijazo nitamwaga roho wangu katika kila upon every flesh.
Flesh si kusema huu ni mwanaume na huu ni mwanamke. Mungu alisema upon every flesh nitamwaga roho wangu, ndio watu waanze kunitangaza. Kwa hivyo roho wa Mungu anaweza angukia mwanamke, anaweza angukia mwanaume.
Lakini mtumishi, hapo hapo tu ukisema kwamba haya yalikuwa maoni yake ama mwongozo wake wa kanisa lile wakati ule, itamaanisha kwamba watu watakuwa na uhuru wa kuchagua kwenye Biblia kwa kushika ni wapi, kwa kuacha ni wapi. Maanake tunaamini kwamba Biblia ndio mwongozo wetu, na haswa hili ni Agano Jipya.
Hivyo yes.
Agano la Kale watu hujadili mengi kwamba Yesu Kristo alikuja akafuta ya kale, akasema ile ilikuwa Taurati ya Musa na mengineyo, sasa nimekuja kuleta injili mpya ambayo nimewafia msalabani, si jicho kwa jicho tena wala jino kwa jino, ni mapya. Sasa hili ni Agano Jipya. Hapa anamwambia Timotheo kijana mdogo ili aende akafunze.
Yeah. Yes.
Sasa tukisema haya ilikuwa ya huo wakati, tutayashika yapi tuache yapi?
Lakini Lofty, unfortunately, Kiswahili, kwa vile tuko dunia vile ilivyo na watu vile walivyo, wanasoma mstari ambao unawatia moyo, ambao unaandamana na wao, ambao utawafunikia wao.
Naam.
Hivyo ndio imekuwa.
Naam.
Sasa hivi hata ukiangalia, wachana sana mambo ya uongozi. Hata ukiangalia wale watu ambao wanasema wameacha kanisa sio Mungu, kuna mistari wanajisomea ya kuwa justify.
Naam. Naam. Mtu ameacha kwenda kanisani, eti nitakaa tu nyumbani mimi.
Yes. Au wanajijustify na hiyo maandiko, maana ipo. Watu ambao hawataki kutoa sadaka fungu za kumi wako na maandiko pia. Kwa hivyo watu wanasoma ile kitu wanataka either kuangusha mtu nayo, either inawafavor wenyewe, inawapaka mafuta, inaweka vizuri. Na swali langu nimekuwa nikijiuliza, kwa sababu hii ni changamoto mimi nimeipitia kwenye mitandao, kwa sababu ya kuwa kwenye yes, kwa kuwa kwa mitandao nimepitia hili swali sana.
Naam. Hili swali hili.
Na sasa siku moja nikauliza hivi, ni nini huwa kinahubiri? Ni nini huwa kinahubiri Lofty? Mimi ni mwanamke ndio, na kuna mwanaume wewe. Wakati umeshika microphone unataka kuhubiria watu, na mimi nimeshika microphone nataka kuhubiria watu, nini huwa inahubiri? Kwa sababu kinachonifanya mwanamke ni nini? Ni maumbile. Si ni kweli?
Naam.
Kinachokufanya mwanaume ni nini? Ni maumbile. Nikikuangalia Lofty, wewe ni mwanaume kwa sababu uko na umbo la kiume.
Naam.
Ukiniangalia Monica, mimi ni mwanamke maana niko na umbo la kike. Lakini si umbo linahubiri, ni roho iliyo ndani ambayo Mungu amekuwekea. Ni mafuta aliyo Mungu kuwekea ndani yako. Is a spiritual being, the spiritual man inside, not about figure ya mtu.
Bikazo, unasikia nikikwambia naenda kuwa askofu siku za halafu unanishukushuku. Umesikia jinsi mtume anavyozungumza?
Kwa sababu Lofty sikiza, sijamaliza Lofty.
Mimi hata sijakusikia.
Sijamaliza Lofty. Si mikono inahubiri, sio miguu inahubiri, sio tumbo linahubiri, sio mabega inahubiri, na sio sehemu zingine sitaki kutaja hapa zinahubiri.
Naam. Naam.
Yule anayehubiri ni aliye ndani yako. Yule Lofty aliye the spiritual being, the spiritual man mwenye Mungu anasema na nitaweka roho wangu katika roho zote, upon all flesh, katika wanadamu wote. Kwa hivyo wakati tunasema mwanamke hafai kuhubiri, si umbo la kike linahubiri, ni mtu aliye ndani aliyeumbwa na Mungu anahubiri.
Naam. Pengine Paulo alikuwa ameona hizi changamoto ambazo hata sasa zipo.
Zipo, hatukatai.
Kwa mfano, kuna picha zimekuwa zikitrend mitandaoni za kutoka Afrika Kusini, Afrika na Magharibi, mabinti wanaongoza sifa pale mbele, akiwa ukiangalia umbo ni la chupa ya bia, lakini lile umbo la chupa ya bia linaonekana wazi kwa mavazi aliyovaa, na watu wanasema ala, hii kanisa iko wapi nije? Hata mimi yani wanataka kwenda kanisani, si kufuata praise and worship, wanachokifuata tunakijua, lakini hatutakisema.
Ehe. Ehe. Ehe.
Sasa labda ni vitu kama hivyo vilikuwepo kule pengine na sasa vipo.
Labda hata leo zipo.
Sasa kama kwa sasa vipo, je, Paulo yuko justified kwamba neno lake litumike hadi sasa?
Hata sijalitoa makosa.
Tulia hapo hapo kidogo, neno liko sawa, so linaweza tumika hadi sasa.
Neno la Paulo sijatoa makosa. Sijalitoa makosa. Linaweza tumika na
Likitumika litafunga kina mama wasisimame mbele ya kanisa kuimba, kuhubiri, kufundisha.
kwa inategemea.
Itafunga.
Nikupe dakika moja alafu Bikazo uchangie kabla tuende mapumzikoni, alafu tutarudi tena.
Unajua, wakati Paulo alikuwa ananenea wa kanisa la Wakorintho, kwanza ilikuwa Wakorintho kwa sababu kulikuwa na shida, kulikuwa na changamoto.
Naam.
Wamama wako wanaelewana, walikuwa wanapigana, walikuwa wanapigania viti, walikuwa kila saa wanaongea hata kuhusu nywele. Ilikuwa ukisoma hiyo context yote kulikuwa na shida, na ndipo Paulo akaitwa akasema kuna shida kanisa ya Wakorintho, ya Corinthians, kwa sababu ilikuwa specific church, na akasema tusaidie vile tutafanya nini, tutanyamazisha hizi wrangles, hizi matatizo ziko kanisani. Akasema kutoka leo wamama wanyamaze kanisani. Ikiwa uko na shida enda tatua na mume wako nyumbani. Lakini hii ni kanisa na hivi ndio kutakuwa.
Wote munyamaze, kwa sababu hiyo tu ndio kanisa ilikuwa na shida. Hakuna kanisa ingine ya Waefeso, hakuna ya Wafilipi, awaliaiandika hiyo. Ni specific church na ilikuwa inaleta order.
Lakini pia Wagalatia aliwaita wajinga, nani aliyewaroga?
Kwa hivyo alikuwa anaandikia kanisa. Hata ukiangalia Revelation, Paulo alikuwa bado tu ni huyo John, alikuwa anaandikia kanisa tofauti, kanisa saba. Kwa hivyo kila kanisa ina hierarchy
Mpangilio
Na matatizo yake.
yake, mipango yake na matatizo yake.
na matatizo.
Na kwa hivyo walikuwa wanakadiriana na matatizo ya kikanisa hivyo kwa umoja umoja.
Bikazo na mbuo chachauze dakika moja alafu tuchukue pumziko alafu tutarudi na wewe.
Unajua vile wanavyosema mambo ya Paulo, mambo ya Yeriko, hayo hayo mambo ya Paulo ndio yako mpaka sasa. Hapa tusidanganyane. Wanawake tumejaa kiburi, wanawake tumejaa madharau. Mchungaji anaingia kanisani, anamwambia mshirika, anatoa, anahubiri, anasoma neno, alafu anafyolea washirika mpaka unaona kanisa afadhali singeenda.
Nani huyo sasa nafyola?
Kwanza sana sana wachungaji wanawake.
Lakini sio wote.
Mimi sijasema nikutaje, nataja wengine.
Si wote. Sio wote. Kuna
Na ndio maana Paulo alisema kweli, enyi Wagalatia.
usituweke kwenye chombo kimoja wote.
Ni kweli, ni si
Sio wote mama.
Sijakudanganya.
wote, si wote.
Sio wote.
Mchungaji mwanamke ameng'ara, washirika wake
Wameparara.
wameparara.
Sasa tusing'are jamani.
Alafu anakwambia mwambie Mungu jirani yako, wiki hii ni yako, wiki hii ni yako, na hajang'ara, hiyo kunaendaje? Mimi unaona vile
Anamtia imani.
Nikuulize, tusioge.
kumbatia imani na wewe una maokoto, kumbatia imani gani?
Sasa tusioge jamani.
Hiyo ni kumbatia imani gani?
Hilo ndio kazi ya mtumishi.
Alafu mna ati nani kanisa mama, mtaonaje mama? Mama kama mimi nitembee na mguu, Mungu amewanenea, toeni mnunulie mama gari. Kidogo kidogo washirika hawana chochote, wanatoa mpaka gari
Lakini
Lakini si
la mchungaji linanunuliwa.
kwani ni akina mama peke yao hununuliwa gari?
mwanamke peke yake, si wamama peke yao.
Ikifika tu sasa washirika,
Hata wanaume.
Na pia sio wanawake wote.
na mbona washirika nao
Mimi ni mwana biashara, najifanyia kazi. Gari la kwangu ni mimi nilinunua gari la kwangu, nyumba ya kwangu, chochote na pesa za kwangu.
Wewe ni influencer.
Sijakataa.
Sitegemei washirika.
Ikifika mshirika naye sasa anataka anunuliwe gari, unasikia piga magoti, ambia Mungu alete magari. Alete wapi? Na sisi tulikuchangia.
Lakini sio wote.
Hapa tu mpaka tutoelewa. Mimi sijasema nawaeka wachungaji.
Usituweke kwenye chombo kimoja. Sio wote. Niko hapa kutetea wachungaji wanawake wanaohubiri injili kwa usalama ya ukweli.
Mimi sijakataa. Unaona tayari ni mchungaji, lakini tunapelekana mbio.
Lazima tupelekane.
Na unaambiwa tunyenyekee. Mimi ni mshirika.
Mmeambiwa na Paulo.
Badala niombee, mimi ni mshirika.
Hapana, sitakubali uwekelee wachungaji.
Sasa kama anasema
Gumzo la Sato.
twendeni break, twendeni pumzikoni kidogo.
Natetea wachungaji wanawake.
Karibu tena mtazamaji, mdahalo umeshika moto leo. Tunaangalia uongozi makanisani na haswa chini ya kina mama kama wahudumu wanapitia changamoto zipi? Tuma ujumbe wako pale kwenye nambari ya WhatsApp, nitakuwa nasoma jumbe zako. Hata ukipiga simu pia tunaishika, tunakuuliza, je, utapendelea kuongozwa na mchungaji wa kike ama wa kiume kanisani, na unaona hawa akina mama hupitia changamoto zipi? Hebu tuangalie mnasemaje pale mtandaoni, watu wawili watatu, eh? Alafu turudi kwenye mdahalo hapa, tuko na Prophetess Monica pamoja na Apostle Esther, wamejaajaa studioni kama pishi la ubwabwa. Anasema angalia andiko la ua, lakini roho atia uhaini. Soma hapo. Ai. Uhai ama uhaini? Uhai. Haya, lile nao ni jipya lile. Asante sana. Haya, anasema just know that in Bible times and in the Jewish culture, women were lower than men and not permitted to enter the temple. Therefore, misogyny hii ndo gani rules still today. But there have been great female deliverers and leaders in the Bible: Esther, Deborah, Lydia, so much leaders. Shouldn't be about which gender, but which spirit in you. Samahani, nimesoma Kimombo, ameandika hivyo. Nimeona kidogo italeta tabu tukitafsiri. Halo, mambo vipi? Safi sana. Ya kuhubiri, si hata wanaume wote huwa wameruhusiwa kuhubiri. Galatia 1:8 na Timotheo wa kwanza 3:1 inasema kwamba maaskofu wote lazima wawe wake, mume mmoja, mume mmoja, mke mmoja, hata katika Agano la Kale. Jamani, ndio ujumbe wake pale. Anasema hata ukisoma pia katika Walawi, the tribe of Levi. Haya, Watu wanaleta maandiko. Shida ni hapa kwa sadaka. Hakuna mahali Yesu alitisha sadaka. Toa ubarikiwe. Hapana, amekataa huyu, hajasema jina. Hujambo Lofty, mimi si jambo, naitwa Mark. Biblia yasema kwamba we are created in the image and liking of God. Na mbona iwe hao wamejipodoa na kuvalia mapambo? Ni swali si swali?
Swali.
Nasema ni swali si swali?
Ni swali kabisa.
Aya, wacha lijibiwe na Prophetess Monica.
Ala.
Ati mbona tumejipamba?
Anasema mliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini mabinti hampandi jukwani madhabahuni mpaka mji podoe,
Mwataka tuje kama tumeparara, tunataka ama
kama alivyosema Kajo.
Unajua Yohana alipokuwa anabatiza, yeye alikuwa mavazi yake ni ngozi.
tuje aje?
Alivaa ngozi na kunywa asali uki.
Na akanena vizuri sana na akahubiri.
Kwa hivyo wavae ngozi hawa.
Lakini mimi sijasema wavae ngozi,
Urembo huko kwenye Biblia.
Naam.
lakini wavae kitu ambacho kitakutofautisha ya kwamba huyu ni mchungaji, huyu ni bibi ya fulani na huyu ni Gen Z.
Kama hivi walivyovaa ina shida?
Mimi sijasema ina shida, lakini tukienda haswa na kuangalia vile walivyoandika, chochote ambacho kimeletwa tashishwi kina shida mahali.
Naam.
Unasikia?
Wacha tumpe kidogo nafasi kabla uchachawizi alikuwa anataka kujibu.
Kuna mwanadada anaitwa Esther kwenye Biblia.
Naam.
Biblia inasema kwamba alipambwa, akarembeshwa, akapakwa mafuta, akapakwa marashi, akapakwa makeup, alikuwa anatengenezwa.
Akasigwa, akakandwa.
Hiyo hadithi haingekuwa ya maana, haingeandikwa. Kwa hivyo urembo na kuwa msafi na kupendeza zinakaribia Mungu.
Naam. Naam.
Cleanliness is next to godliness. Kwa hivyo kupendeza vizuri, kuvaa vizuri, kujipodoa, kujipamba. Si ujipodoe tena ukae kama scarecrow ama ukae kama kutishia maisha, ama zingine unaweka hivi ni kama zinaenda zikipepeta upepo.
Naam. Kope zinafagia barabara za Sakaja.
Lakini ile nzuri ya ndio ungae vizuri. Tumekuja hapa kwenye TV tumepamba pambwa ili kwenye kioo cha mtazamaji wetu tuonekane vitu nzuri zinavutia, wanadamu warembo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo urembo na kuvalia vizuri na ile tunaita modern, the modern way, kwa sababu hatuwezi ishi siku zile za ngozi.
Au sio?
Hatuwezi ishi siku hizo. Kwa hivyo
Kwa hivyo
Mtume.
vile dunia inaenda, tunaenda tukipanuka, mawazo ikipanuka, mambo ikibadilika.
Naam.
neno la Paulo umesema lilikuwa la Paulo.
Neno la Paulo lilikuwa la kanisa la Wakorintho.
Lilikuwa, lakini la Esther sasa ni lenu, manake alipambwa akang'arishwa ng'arishwa. Sasa la Esther ni lenu, la Paulo lilikuwa la Paulo.
Ndio nasema, ndio maana nilisema hivi.
Hapo ndo tunakanganyana.
Ndio maana nilisema hivi watu
Nimekwambia Lofty, nabii hana heshima kwako.
Kwa hivyo
nisikize.
Hapa paka kieleweke.
Ni
sakati ya wewe na yeye nani nabii? Nani na wacha
haya mambo ya kusema sijui tuvae gunia, sijui tuvae nini, wacha niseme tu. Unajua wakati ule sio wakati wa sasa.
Una
Sasa nikivaa gunia nije nihubiri, nakwambia mtatoroka. Hakuna mtu
ni kweli
Hatutatoroka
mtatoroka. Ati nimevaa gunia hapo, Yesu anasema mtatoroka.
tutatoroka, utatrend alafu watu
Na itakuwa mbaya. Kwa hivyo twende pia na muda na wakati vile unavyoenda, watu warembeke, watu wakae vizuri.
na wakati ni sasa. Hebu tumsikie Mtume Esther wasemaje kuhusiana na swala la mavazi, mapambo, kujipodoa, lipstick, makeup, foundation, mascara, vitu kama hivyo kabla kuingia madhabahuni pale.
Kila kitu kina utaratibu wake na pia itakani kuwa kwa uzaidi.
Naam.
Tukiangalia vile Prophetess Monica anasema ni kama tu kitambo. Kitambo watu hawako wanatumia internet, hawako wanatumia rununu, I mean simu za mkono ama kompyuta, walikuwa wanatumia na kala zimeandikwa na kalamu,
Naam. Kwenye mawe, kwenye
kwenye mawe, kwenye
vitu kama hizo.
ngozi.
ngozi.
So wakati tunaendelea kwenda na technology, pia watu wanaenda wakibadilika. Kumbuka ya kwamba Biblia imeandika hivi, mwanadamu anaangalia kwenye nje wakati anatuangalia kwenye nje, lakini Mungu huangalia ndani.
Ami siwaangalii kwenye nje.
Kwa hivyo unapovaa, unapojipodoa, lengo lako ni lipi?
Mimi nawaambia ukweli.
Lengo lako Lofty, kujipodoa ni lipi? Kwa sababu pia siwezi jitokelezea kwa watu na wanaangalia watu. Wanadamu si watu. Wanadamu ni wanadamu, na ndipo Biblia inasema ya kwamba mawazo ya mwanadamu sio kama ya Mungu, na vile Mungu anatuwazia si vile wanadamu wanatuwazia.
Naam. Lakini nadhani lengo kubwa kabisa la vipodozi ni kuvutia.
Asante.
Wewe ukidhani, Lofty, hilo ni
Unavutia nani? Unavutia nani?
Wasema
Unavutia nani?
opinion ya kwako.
kuweke babu yangu.
Hiyo ni ya kwangu.
Hiyo ni opinion ya kwako.
Kwa sababu nakuvutia wewe ama najivutia mimi?
Ngoja nikwambie, ngoja niwaulize.
Labda umati kwa mfano,
Hivi mlivyofanya hivi mnataka kusema ukweli, ni hamtongozwi, ni hamtongozwi.
si ni kawaida.
Hatuko tutongozwe.
Bikazo,
Mimi
Hakuna neno nilisema tu kitongozo.
ngoja Bikazo.
Lofty, Bikazo anakosea. Mimi nikivaa vile nilivyovaa, nikajipodoa vile nilivyojipodoa, sio maana nitongozwe.
Nakosea nini?
Ndio nilivaa hivi na nikajipodoa ndio nipendeze kwenye runinga.
Naam.
Kwamba wewe
Nataka kuwa vizuri.
Si ndio naye ndio kivutio.
Mtu akitaka kutongoza atongoze shauri yake, lakini inategemea mimi nitarespond aje.
Lakini nadhani hizi ndo changamoto ambazo mnapitia kweli.
Hiyo ipo.
Ndio hizi kabisa. Hawacha tusikie changamoto nyingine alafu mtajibu. Naam, swali. Naam.
Nina maswali mawili kwa hawa wahudumu. Swali langu la kwanza, katika society yetu ama katika jamii yetu, most communities zinakuwa patriarchal, ambapo panaaminika mwanaume ndiye anafaa aongoze ama awe pale juu, alafu mwanamke ako chini.
Kichwa
Na nyinyi naona ni viongozi wa makanisa na pia mnaongoza makanisa yenu. Je, ili limewapa changamoto hata katika jamii zenu mlikotoka ama katika ndoa pia?
katika ndoa. Naam.
Alafu swali langu la pili ni pale katika parliament ama bunge tunaona kuna ile sheria ya two-third gender rule ambayo bado haijatimia. Nataka kuwauliza huko kwa kanisa, like venye mkienda hizi interdenominational conferences or something, naamini wanaume ndio wengi kuliko wanawake. Ni swala ambalo mnaangalia vile wanawake wengi wanaweza ingia katika huo uongozi wa kanisa, ama kanisa haina shida kama ile shida tunayo pale bungeni, hasa katika hii gender yetu, yani the question of gender equality and equity.
Maswali mazuri sana, tutajibu haya kwa sababu ya muda, ndio tukirudi baada ya habari tuje tena. Nitakupa moja, nitakupa la familia, kama haya maswala ya kwamba wewe ndo kichwa kanisani, nyumbani pia ndo kichwa, inaleta shida na mmeo, alafu la two third gender rule, thuluthi mbili za kijinsia utalijibu. Twende kazi.
Okay. Changamoto tule ya mwanamke kukuwa kiongozi tumeona. Tumeona katika bunge, tumeona katika nyumbani, tumeona hii ni kitu inaitwa culture. Kuna kitu inaitwa culture, cultural and belief system. Kuna shida, lakini pia ina vile kuna kitu Bikazo amesema, akasema ya kwamba nabii haheshimiwi kwao. Wakati watu wanakuelewa na wanaelewa mwenendo wako vile ulianza na Mungu na mahali umefika na mahali unaelekea, kuna wale wanakukubali na hawana shida na wewe. Lakini pia unatakana ujue ya kwamba wewe ni kiongozi kanisani. Ikifika nyumbani wewe ni mama na wewe ni mke. Hayo majukumu lazima uyatekeleze kama bibi, kwa sababu mimi ni kiongozi kanisani. Kwa hivyo ni wanaume, watoto, jamii yote, viongozi wako chini yangu, kwa sababu ni mamlaka kutoka mbinguni. Uongozi wa udini ama kwa kanisa ama wa kuitwa kama nabii ama mtume, hatuvotiwi, hatuendi kwa kura, unachaguliwa na wanadamu. Hiyo ni mwito kutoka mbinguni, na hakuna mtu anamkaga, yes, anaamua leo nataka munipigie kura nikuwe a priest, nikuwe bishop.
Kumekuwa na naam, nitaongoza. Kumekuwa na kasumba na mitandaoni labda, na pia watu kusema kwamba si rahisi sana viongozi wa dini wa kike washikilie ndoa. Wanasema wengi sana unapata wako single moms ama wamekosana na waume zao na kadhalika, na wanasema hii inaletwa na ile kupigania kwamba kila mtu ni kichwa. Kuna ukweli hapo labda, maanake nyinyi ndio mnaenda makongamano, mnakutana wenzenu.
Okay.
Hata najua uko na jengine Nakuru. Liko lini kongamano lako?
Tarehe 28 mwezi huu.
Utatuelezea zaidi, manake nasikia huko mwenda kuzungumzia vile mtaongoza makanisani kwa wingi.
Leo
Ni ukweli, ni ukweli.
Ama ni biashara, ama mwenda
Aha.
ni mambo yote, kila
kuzungumzia mambo yote
Mimi
sehemu.
kila sehemu.
niongezee.
So hapo ni ukweli.
Ni ukweli, lakini si ukweli zaidi. Kuna ukweli na kuna pia ukipata mume ambaye anaona hatosheki, yani wewe ni hakuelewi, haelewi majukumu yako, kwa sababu kumbuka Lofty, hakuna mtu hujiita katika huduma.
Aha.
Na hakuna mtu pia anataka kuvunja ndoa yake kwa sababu ya huduma.
Aha.
So shida inakuwa ya kwamba wakati unaolewa na mwanaume hakuelewi na hajaelewa majukumu yako, anakuja nyumbani anaona ya kwamba mbona kanisani ulikuwa unaitwa mami mami, mbona kanisani unabebewa Biblia na mimi siitwi hivyo, mbona wewe kila mtu unapewa kiti na mimi sipewi kiti, mbona inaanza sasa.
Sibebewi. Aha. Inaanza kuleta changamoto hiyo.
Kama mwanaume haelewi majukumu ambayo umepewa ya Mungu, inaleta shida.
Haya, wadau, mimi sijatosheka na huu mdahalo. Nyinyi mmetosheka? Mmetosheka? Bikazo umetosheka?
Mimi hata sijawaelewa.
Hata huja. Tunarudi sasa, itabidi baada ya habari turudi tumalize, manake niko na maswali kwenu. Sasa tukirudi ndo yale maswali nayatoa, ndio haya hapa. Haya jamani, hili ni Gumzo la Sato, tunajadili zaidi kuhusiana na nguvu za wanawake katika huduma na changamoto zao. Taarifa za habari zinakujia kwenye dakika 6 zijazo. Ni NTV Weekend. Bado niko peke yangu. Pacha wangu yuko wapi Bikazo?
Usiondoke. Narudi kwako katika muda usio mrefu.
Mpumbavu na mjinga kweli kweli, yeah.
Haya. Yaani unajua huyu Rose Muhando alikuwa habembelezi, anakuambia kama ilivyo.
Kama mimi sasa.
Lakini siku hizi amelegeza kidogo ama huduma imebadilika.
Hajalegeza.
Amelegeza kweli?
Yani vipasho hatoi kama alivyokuwa kitole wakati, lakini ni ujumbe tu kwa wanawake ili kuweza kuturegesha katika awamu yetu ya tatu na ya mwisho ya Gumzo la Sato, au sio?
Hajalegeza. Oh.
Maswali yalikuwa mengi, majibu yalikuwa mengi, lakini tukasema hatujatosheka, au sio?
Hatujatosheka.
Mada ni huduma, changamoto za huduma haswa kwa wanawake, na hapa tuko na Bi Esther Jeff, au sio?
Kabisa.
Ambaye huyu ni apostle, wenyewe wakasema ni mtume kutoka kanisa la Tatu Chapo Koma, na tuko na Prophetess Monica wa kanisa la
Tatu Chapo, Koma Satellite.
Prophetic City Church.
Prophetic City Church. Tulikuwa tunazungumza changamoto na hapa imezungumziwa changamoto moja ambayo ilikuwa imeulizwa swali ya kule nyumbani, mkifika mnajisikia ndo nyinyi, kwa sababu kanisani umebebewa Biblia, nyumbani pia unataka mume wako akubebee Biblia. Wanaume wanasema haiwezekani, kama ni hivyo toka na huduma yako, mimi nibaki peke yangu.
Peke yangu.
Na Esther akasema kuna kaukweli, manake kwenye yale makongamano mkienda, si kila mtu anatoa ushuhuda. Lakini hilo likisalia, manake Bikazi wanataka kuchangia. Mkienda kule mikutanoni kwenu mkizungumza swala la uwakilishaji wa thuluthi mbili ya kijinsia linajitokeza hata makanisani ama hayo ni ya bungeni?
Linajitokeza. Linajitokeza, lakini unapata watu kuna ile uoga tu. Uoga ya wanadamu, nitaongea nitaonekana aje, nikisema mimi nichangie kutakuwa vipi? Na ndipo Mungu akanipa huduma ile niliyosema nilianzisha ya wanawake.
Naam. Ehe.
Katika hiyo huduma hatuchangii tu katika maneno ya kanisa, kwa sababu wanawake wanakuja wanakuwa empowered all round.
Naam.
Economically wanakuwa empowered hata kwa politically empowered kwa
Ni wewe pale umevikula kweli kabisa pale na hawa kina mama. Hiyo huduma ndio ile naiona.
hiyo actually hiyo ni kanisa.
Oh, ni kanisani pale.
Hiyo ni kanisa. Kuna hiyo yenye tulianzia December last year inaitwa The Refined Woman High Tea.
Oh. Aha.
Hiyo tunapatia mwanamke aweze kuchukua nafasi katika mahali Mungu amemweka. Kama umewekwa kwenye soko, unachukua nafasi vizuri kwenye hiyo soko.
Pale sokoni.
Kama umewekwa kwenye huduma, chukua nafasi yako vizuri. Kama umewekwa kwenye bunge, tuwakilishe huko kwa serikali vizuri. Kwa hivyo tuna empower wanawake katika kila sekta. Na pia kanisa haijaachwa nyuma. Tunataka wanawake wajitokeze, manabii wajitokeze, mitume wajitokeze, walimu wa neno wajitokeze, wachungaji wajitokeze, wa kike na wasiogope. Maana kuna hiyo changamoto ya culture, vile Apostle Esther alisema kwamba mwanamke anaonekana kama dhaifu, hafai kuwa anaongoza. Lazima wanawake tukubali na lazima tukubali na sasa kuinuka na kuchukua nafasi zetu kama wanawake.
Ndio maana mko wachache. Uko. Ehe.
Na hiyo ndio mimi kama Nabii Monica ama Prophetess Monica, hiyo ndio moja yapo ya zile vitu tunaongelelea kwenye huu mkutano wa Refined Women High Tea.
Refined women.
Wanawake wachukue nafasi zao kwenye society.
Kwa Kiswahili utasemaje hapo refined women?
Mwanamke aliyepitia changamoto na amepitia moto, amepitia mapito magumu sana, na ametokea akiwa jeshi, ametokea akiwa sawa, kwa sababu mimi ni mmoja wao.
Ehe. Lakini hapo hapo kwa hao refined women, mbona hatuwaoni kwa yale makanisa ambayo nimeyataja awali? Utawaambiaje? Maana ndio hilo swala la thuluthi mbili za kijinsia huko akina Katoliki, akina SK na kadhalika. Tukiitwa si wanahabari kwamba viongozi wa dini fulani wamekuja kuita wanahabari, ukifika ni madume watupu pale ndio tuongea nao. Mko wapi nyinyi
Mimi naomba tu kanisa lingekubali tu, watu wote tukubali kwamba mwanamke apewe nafasi pia.
ya uongozi?
Hiyo ndio ombi langu, apewe nafasi ya uongozi. Wajaribu tu, kwa sababu wacha nikwambie Lofty, wanawake tunaonekananga kama dhaifu, hatuwezi ongoza. Na huwezi ukajua mwanamke alichokibeba mpaka umpe nafasi ya kufanya hiyo kazi. Mpe nafasi ya kufanya hiyo ubunge, mpe nafasi ya kuwa MCA, mpe nafasi ya kuwa pastor, mpe nafasi ya kuwa entrepreneur. Mpatie nafasi angalau uangalie nguvu zake kama zitafanya kazi. Sasa tunatupwa tu kwa kona, huyu ni mwanamke atafanya nini?
Aha.
Mwanamke atatuambia nini? Lakini tupewe nafasi. Na wanawake na waomba wainuke, wakubali.
Mpewe nafasi.
Maana Lofty, nikipigana mimi peke yangu Monica, ni mimi tu napigania hii kitu.
Nikiwa peke yangu. Nahitaji wakati nimesimama napigania hii kitu wanawake wapewe nafasi, niwe na wanawake 50 nyuma yangu, niwe na wanawake 100 nyuma yangu wanaosongesha hii maneno mbele, wana push.
Naam.
Lakini ukitokea peke yako utagongwa vita, utachapwa tu.
Naam. Prophetess, kabla Bikazo, samahani na kukata kalima, unajua ukizungumzia uongozi wa wanawake utakuwa hujaumaliza hapa nchini Kenya bila kutaja watu kama Askofu Margaret Wanjiru. Namuona hapa, unajua nimefungua kwenye posta yako ndo nipate kitu cha kukuuliza.
Tumemuona ametokea. Yeah.
Imeandikwa The Refined Women Nakuru Edition, High Tea.
The Refined Woman Height.
Lakini hapa namuona Margaret Wanjiru. Hautamaliza mdahalo bila kumtaja Lucy Natasha. Hautamaliza mdahalo bila kumtaja Wairimu.
Evangelist Teresia Wairimu. Ehe. Bishop Margaret Wangare, Lady Bishop Kathy Kiuna.
Kathy Kiuna.
Wapo wanawake.
Na yule mchungaji mwingine yule watu anaitwaje?
Pastor Sumu Nene.
Pastor Sumu Nene.
Yes.
Nilimuona jana kwenye birthday yako. By the way, happy birthday.
Yeah, alikuwa kwenye birthday. Thank you.
Niliona video zako jana.
Lakini hujatuma zawadi Lofty, please. Tetemesha M-Pesa.
Zawadi. Jameni, zawadi ya Prophetess Monica.
Acha kengere.
Ngoja nimalize na hili swali lake alafu uchukue.
Lofty ya jana. Nitasahau.
Utasahau, andika. Nilikufunza kutembea na kalamu. Kwa hivyo Prophetess, hawa niliowataja wote, manake naona hapo umeweka kwenye posta yako kwamba watakuwepo kule.
Watakuwepo kule Nakuru.
Wengi pia hawa wamepitia maswali mengi. Kwa mfano kama askofu, sitaki kumjadili maana yuko hapa, alipoingia kwenye siasa watu wakasema mengi, kukatokezea maswala yake na ndoa, kwamba amemwacha mume wake kwa sababu 1 2 3, tunayajua, sitaki kwenda hapo.
Sana, hawezi ongoza, ni mwanamke. Yes. Yes.
Mnajifunza nini kutoka kwa hawa ambao watu pia wanasema oh, yale tuliowaona na yule pia kumbe hawa ndo wanakwenda kule Nakuru kujifunza hayo hayo?
Tuna kile ninachoweza sema ni kwamba mtu kama Bishop Margaret Wanjiru ni mama yangu. Na ukiangalia sana ndiye alilaunch hilo maono ambayo Mungu alinipa.
Naam.
Nilienda kwake nikamuelezea maono yangu na akaniambia nitakusaidia kuilaunch. Na akakuja kuilaunch na pia Nakuru tunaenda na yeye.
Okay.
Ni mambo mengi sana amepitia, mapito kwenye ndoa, kwenye political, kwenye kanisa, na ameshinda hizo vita. Kwa sababu hata leo amesimama, angeshindwa hangekuwa. Kwa hivyo tunajifunza kutoka kwake kwamba mwanamke anaweza simama na asikike na space yake ionekane. Na changamoto zile alizozipitia si mpya na hazitaisha na yeye, hazitaisha na mimi, hata Gen Z, hata Gen Alpha, hata hiyo ingine inakuja. Changamoto ni zile zile. Changamoto ni hizo hizo zitakuwepo, lakini unajifunza kutoka kwenye hiyo changamoto na kitu unachopatia dunia, kitu tabakisha hapa kwa dunia, ukiondoka watu watakuongelea. Hiyo legacy. Unajifunza nini kwenye walioenda mbele? Ni makosa gani walioifanya, wacha kuirudia. Ni kipi kizuri walichokifanya, endorse, na ukifanya hata mara mbili mara tatu ya kwake. Ile naweza sema ni kwamba wametufunza mambo mengi mazuri. Na wametufunza, for example, mimi nijiongelelee, wamenifunza kusimama wima, hata mawimbi yakija simama, hata vita zikija simama.
Kwa hivyo kioo wako ni upi kati ya hawa viongozi wanawake wa dini? Kuna kina Lucy Natasha, kina nani kielelezo wako?
Naweza sema ni wote na ni wengi, lakini anayeanzia ni Bishop Margaret Wanjiru, kwa sababu napata kuna mambo mengi sana amepitia, nimeyapitia. Wakati namwangalia alipita na akatokea, na mimi nasikia ninaweza pita na nitokee.
Naam.
Yes.
Lofty, manake nikisikiza ninio haswa hadithi yake ni kumaanisha ya kwamba alikuwa na shirika la kina mama la kuwasafisha na yes, na kuwaweka vizuri.
Bikazo, ulikuwa na swali. Refined.
Hilo lake halikuwa kanisa. Sijui kama naelewa. Baadaye ndo ukaona uje ubarikiwe na yule ni bishop, ndo liwe kama ninio mtoto wa kanisa. Lakini tukija kwa ukweli, lako lilikuwa shirika tu la kuokoa wale kina mama. Si ndio?
Hili shirika lenye limezaliwa sasa last year. Hilo ndio naongelelea.
Lakini kanisa lilianza kwanza.
Hilo si kanisa, si
Kanisa limekuwepo na ushirika wa wanawake umekuwepo.
Kanisa limekuwepo.
Tumekuwa tukikutana mara moja kwa mwezi, lakini sasa hii Haiti, maana ni Refined Women, imekuweko kwa miaka 5. Lakini sasa vile chai ya juu.
High tea ni chai ya juu.
Yes.
sijakataa. Sasa hiyo chai ya juu, manake hawa uliowataja tayari wako katika nguzo za juu. Unaona?
Wako high tea tayari.
Na hawa unaotaka kuwaeka wewe ni wale wenye wamepitia kama vile ulivyosema. Si hivyo?
Tunawabeba.
Mbona basi hatuwaoni hawa wenye wamepitia? Angalau ukawaokota hata wale wamama wa soko kule, wale machokora, wale kina mama, ukawaosha wakawa kama kina Margaret Wanjiru. Wewe unachukua kina Margaret Wanjiru unawajaza watu wamevaa vizuri na makofia, badala utulete hawa wenye wako huku nyuma unao waoshe nao waje huku mbele.
Hao haya, nikujibu sasa. Haya, wacha nikujibu.
Kwani uko na shida na mama akivaa
Wacha nikujibu.
Hapana, mimi hata
kofia?
Lofty, namjibu, wacha
sijakataa.
Hebu mjibu.
nimjibu. Hawa watu nimekusanya wenyewe kwenye posta ambao Lofty anasoma, nimewakusanya waje waongelesha hao unasema walio chini. Huyo mama mboga, huyo ameshindwa kulipa rent, huyo ako na matatizo.
Sasa hawa umewabeba kama kuja kuwatia hawa moyo.
Hao tuna kuwaongelesha, kuwatia moyo.
Lakini nimeona kuna malipo wataweza 4,000 watu pale.
Ehe.
Nimeona hawa wa mama mboga.
Hawa wa mama mboga hawajiwezi, si ndio?
Ehe.
Huyu mama Margaret hata mimi ninamheshimu. Ameingia yeye. Huyu wa mama mboga mwenyewe faida yake ni 1,000. Wewe unamwambia akalipe 4,000 aje aoshwe. Uone hapo ni mtihani.
Kuna wale ambao nataka nikujibu.
Pili, kina mama wachungaji, mimi sitakata, nasema tu ukweli. Kwa sababu sipendi kusema nitakuwa mchungaji ili hali ukweli haumo ndani yangu. Nasema tu ukweli. Siku moja nilikuwa sijaenda na gari yangu, nikabebwa na mama mshiriki mchungaji. Tukafika mahali sijui ni nini kiliongeleshana na yeye na mtu mwingine. Alisema tu ni vile mimi ni mchungaji tungevaana. Hebu niambie mama mchungaji kabisa.
Nadhani
Lakini wamejaa viburi, wana madharau, ni wahasira. Yaani mpaka unashindwa, washirika wakikosa kutoa watawasomea hao. Hawana somo lingine kila Jumapili. Ni toeni zaka kamili Mungu, toeni zaka kamili. Kina mama jamani, mimi sijakataa.
Haya, ngoja nikujibu.
Wacha tusikie Apostle.
Ngoja nimjibu kwanza, nimjibu.
Na
Hatusemi kwamba ati wale watu ambao hawawezi pata 4,000 tumewaacha nyuma.
aha.
Ndio maana tuko na watu wanaitwa wasaidizi, sijui venye tunawaita na Kiswahili sponsors na partners.
Ya.
Kazi yao inakujia hapa.
Wadhamini na wafadhili.
Huyu hawezi lipa zote, lakini anaweza afford 2,000 analipiwa. Huyu hana chochote, hata hawezi.
Huyu aje Nakuru huyu.
Achana naye, atakuja.
Anafaa kuja Nakuru.
Mimi nikiingia hapo nitafunga mkutano.
Tukimaliza atafaa kuja. Kuna yule hana chochote.
Ngoja
Kuna
Maana pengine msinipatie microphone.
kidogo.
Lofty, sikizeni, kuna yule hana chochote vile anavyosema.
Ngoja kidogo.
Kuna hawa tunaita sponsors na partners, kazi yao ni hiyo. Wana partner watu 50 hawajiwezi, wanawaingiza, wanawalipia. Maanake kule tunakutana ni hoteli ya wenyewe, sio kwangu. Lazima tutalipa, lazima tutakula, lazima tutafanya mambo.
Lakini nikuulize
Kuna wafanyi kazi lazima walipwe. Hawa wanachukua cameras. Kila mtu lazima alipwe mshahara wake jioni.
Monica, kusema sijakataa Monica, kusema tu kweli, kina mama si hampendani?
Ehe. Ehe.
Wanapendana, kwani wasipendane?
Kuna
Wewe ni mwanamke mwanamume wewe. Kina mama hawapendani. Mnaweza itwa kwa mkutano hivi, lakini hata yule aliyeongea pale tena unamsikia tu nikisimama mimi kazo, wote watarudisha maneno.
kina ehe. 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 Mhm. Mm.
Jamani, kina mama, unaona Rose Muhando hakuimba hati hivi hivi.
Mm.
Na ndio maana Pastor Ng'ang'a anasema tuweze ongozwa na kina mama hapa, anatuletea mama hapa mbele mbele, mtu
Mhm.
Aya, Bikazo na Prophetess Monica,
anatuletea maringo. Kwa sababu gani?
Kina mama tunapendana.
nyamazeni kidogo.
Kina mama tunapendana. Lakini hatusemi ni wote.
Hamwachi kufyodeana.
Na wale wanawake wanajijua,
Mimi nasema ukweli.
Wale ambao hawapendani.
wale wanajielewa, wanapendana.
Ah, safi. Wacha
Sio wote wanachukiana.
Nasema ukweli. Wewe ushaenda semina ukajuta ulienda kufanya nini?
tumsikie.
Nishaenda.
Ushaenda semina ukajuta ulienda kufanya nini?
Nishaenda, ndio nishaenda.
Ukatamani kuregeshewa pesa zako.
Mpaka anasema mmekuja hapa mnanichokesha na wengine hata mmesonga matuta. Mama huyo.
Lakini Bikanzo inakaa umekutana tu na wamama wako na emotions, wako na mashida zao.
Tusikie,
Mimi
Wewe hujai kutana na Monica, njoo kwangu wewe.
ngojeni. Bi Monica na
nje mfanye nini?
Nakukaribisha kwangu.
Sitaki.
Prophetess Monica na Bikazo, nyamazeni tumsikie sasa Mtume Esther. Haya, utayasemaje haya yanayojiri sasa hii?
Mimi nitasema hivi, tunaongelelea kuhusu wanawake na kanisa.
Naam.
Na katika kanisa kuna vitengo tofauti.
Ehe.
Kuna vitengo za wamama, kuna vitengo za wababa, wa youth, wanarika na watoto, kuna widows, kuna divorced, kuna vitengo tofauti mbalimbali. Na ndipo ndio nataka kuambia Bikazo, ile strength ama ile strength, nguvu ambayo Prophetess Monica anayo katika kitengo cha ndani ya kanisa ni wamama.
Nguvu.
Umeelewa? Kwa hivyo katika kanisa ndio kwa sababu ana hii ministry ya Refine Women. So hii si ni kanisa lakini
Ni kadhaa.
Kuna huduma hiyo.
kuna huduma.
Yes.
Sasa bado wanafanya kazi ya injili, bado wanasaidia watu kuwainua. Na ninataka kusema hivi Lofty. Unajua Biblia inasema katika Mathayo 24 ya kwamba siku za mwisho, na hizi ndio siku za mwisho, kutakuwa na manabii na walimu wa uongo ambao wataweza hata kuwapoteza hata walioamini. Biblia inasema even the elect, yani wale ambao ni mabishopu, maaposo, manabii. Biblia imeandikwa. Unajua uzuri tuseme ya kwamba wacheni tusome na tuambie watu neno la Mungu vile vilivyo. Kanisa ni Yesu Kristo.
Na amesema ya kwamba watu wakuwa wanakuja, na sijui nitasemaje kwa Kiswahili kwa sababu kwa English wanasemanga na msipuuze kongamano ama kukutana kwa watu.
Ni kweli.
Do not despise the gathering of brethren.
Despise the gathering.
Kwa hivyo tunapokutana hivi kama sasa hivi tunaweza anzisha kanisa.
Naam.
Hili ni kanisa la Yesu kwa sababu mahali wawili ama watatu wapatanapo, hilo ni kanisa. Mungu yuko mahali
Lakini
Lakini sio Mungu
hapo.
Bikazo anasema kwamba mkienda haya makongamano kwamba mnaenda kule, lakini wanawake mna kasumba za kutopendana, umbea umbea, kuchokozana.
amenisimamisha. Mimi nitachukua sadaka. Ni ukweli.
Sio wote Lofty, ni wale hawajielewi, hawajijui.
Okay, wamama ndio kwa sababu waliambiwa na Paulo wanyamaze.
Yes.
Kwa sababu alisema ukweli kabisa.
Na alisema ukweli. Manake hata mkihubiri mnahubiri na majivuno.
Sasa si wote, kwa sababu pia na nitauliza aje?
Bikazo, kwani unaendaka kanisa lipi?
And you look at me.
Bikazo.
Mimi
Look at me.
Bikazo.
The Lord has look at me.
Lofty, Lofty, Lofty.
Look at me.
Huyu anaendaka kanisa lipi hilo? Wewe kwani unaendaka kanisa zipi?
Sawa sawa.
Wewe unaendaka kanisa zipi?
Nabii
Anafaa aje kanisa zetu, atembelee huyu na anitembelee.
Nabii ngoje
Ndio akija hapa kukashifu na kusema hey, Maringo, unafaa ukuje
ajue amekuja kujiona mambo
Na mjue
kwetu wewe.
tofauti.
pia kuna wale wenye wanaenda wakiongeza nguvu. Sio wote wameitwa na Mungu.
Acha hapo.
Wewe achia hapo.
na ni ukweli, nitamwambia ni ukweli.
Kuna wale wanaenda.
Imeandikwa ya kwamba wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa.
Naam.
Si ndio?
Na ni ukweli.
Jamani, tayari wanawake kwenye huduma wameanza kunishinda kwa control.
Alafu mnasema tufungue huduma.
Ngojeni kidogo
Pengine niokote sadaka.
nyote watatu nyamazeni kidogo.
Nimenyamaza, mimi ni mtiifu.
Naomba niangalie jumbe mbili tatu pale, alafu nikuje nisikize pia, manake niko na dakika 8 nifunge maoni yenu. Haya, mwelekezi wanasemaje hapa kwenye mtandao wa WhatsApp? Maswali ni mengi na vile vile majibu ni mengi. Tumeuliza swali, je, unahisi wanapitia changamoto zipi hawa akina mama katika huduma? Alafu pia swali la pili, je, ungependelea kanisani kwako kuongozwa na mama mchungaji ama baba mchungaji? Ni ipi itakubamba? Wengine wamesema ai, bora kuhubiriwa, ai wafanye nini na kadhalika. Wacha nisome mbili tatu alafu nisikie hapa wana maswali gani. Mida imebadilika Lofty, sasa hivi tuko katika karne 21 na haijalishi atakuwa ni mchungaji mwanamke ama mwanamume, bora tu amejiweka vizuri, mambo yatakuwa sawa, wote ni binadamu. Alafu huyu anasema mimi naitwa Magabe Simon kutoka Migori. Kwa kweli wanawake wanafaa kupewa nafasi kanisani, waongoze, wahubiri, wafundishe. Asante sana. Hakuna kubaguana, soma Wagalatia 3:28 hapo. Hakuna tena Wayahudi wala wale wasio wa Mungu, hakuna tena mtumwa wala aliye huru, hakuna mke wala mume. Kama wewe uko ndani ya Kristo, basi wewe ni mmoja ndani ya Kristo. Huyu ni mchungaji Zadok Vidolo kutoka Musungu. Lofty, habari gani? Si jambo, niko mzima buheri wa afya, nala hata ng'onzi. Haya, mimi naitwa Violet kutoka Kilifi. Tutampata vipi huyo prophetess? Unaitwa Kilifi, upeleke Haiti kule.
Nitaenda.
Nitawapelekea.
Utawapelekea.
Nitawapelekea.
Bikazo atamleta.
Wewe
Nitakupeleka.
Atakupeleka.
haki unipeleke.
Simuelewane jameni. Haya.
Ataenda kunichomea huko.
Hapana.
Ni kweli kabisa wamama wako na madharau. Kuna pasta mmoja nilienda kwake kuomba msaada, akaniambia yeye si Red Cross.
Oh
Haya.
Haya.
God. Huo ni mmoja.
Haya, maneno yangu kazo.
Shindwe pepo. Haya. Wacha nisome ya mwisho, ndo niwapatie nafasi wazungumze walio hapa studioni.
Hadi hana heshima kwao.
Mimi naitwa Wilfred nikiwa Kinangop. Nasema kwamba kama ni kazi basi wamama mapasta wengi wamama wako na maringo na kiburi.
Soma ile pale, Kadzo ako right kabisa, anaongea ukweli.
Nisome ya mwisho. Naitwa Mesha kutoka Shimba. Haya. Anasema kazi wamegonga ndipo. Haya, wawili watatu pale nyuma. Naam.
Kwa majina naitwa Ali Prince. Mimi ningependa kurudi hapo kwa urembo.
Naam.
Wachungaji wao wanasema kwamba tuheshimu madhabahu. Hata ukiangalia kwenye maandiko, Musa alipokuwa anaenda kwenye burning bush, aliambiwa atoe ile kiatu, maana hapo ni mahali patakatifu.
Kiatu kivue.
Lakini sasa unaona siku hizi wachungaji sana sana wa mama ni kama wanakosoa Mungu.
Wanavaa viatu.
Unapata tuseme kama ana kope anaongezea ingine, anaona kama Mwenyezi Mungu hakufanya kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Anafanya kwa sababu ya washirika.
Mdomo anapaka.
Ngoja kidogo Bikazo.
Unaona masikio anatoboa kwa sababu Mungu alifaa kutoboa lakini hakutoboa.
Naam.
Sasa yeye anachukua jukumu ya kutoboa na anaweka ring na anaenda kusimama kwenye madhabahu. Hiyo iko sawa kweli?
Swali zuri. Aya, mwingine.
Mimi ni mrembo mcheshi Kananu Catherine, na ikiwa kwamba changamoto moja ambayo kina dada ama wanawake wanapata katika huduma iko pale kwa mavazi. Nimekita tu hapo kwa mavazi.
Naam.
Lakini sasa mimi siko pale kwa wachungaji, ninaangalia wale washirika, wale ambao wanafika pale kanisani, na pia naangalia kikundi cha sifa na ibada. Unajua dhana ni kwamba kanisa ni roho ya mtu, bora pale ndani yule mtu wa kiroho, yule wa ndani ako sawa.
Ako sawa.
Mimi nitaweza kuja kanisani nikiwa vile niko, chaguo langu, vazi langu chaguo langu mimi, watasema hivyo. Lakini sasa nataka nimuulize Mtume Esther na Nabii Monica, mtazamo wenu ni upi wa mavazi haswa kwa kina dada pale kanisani, wale ambao ni washirika tu wa kawaida kina dada, ama wale ambao wako kwenye kikundi cha sifa na ibada?
Naam. Aya. Naam. Safi, nitawapatia kila mtu sekunde 30 kujibu na kumalizia kabisa hoja ile umebaki nayo. Tuanze nawe Mtume Esther kuhusu haya mavazi.
Kuhusu mavazi, tunatakana tuvae, tujistiri, tuvae vyema. Kwa sababu hata katika ofisi, mahali popote unapoenda na wewe ni mwanamke. Mwanamke, unajua kuna mwanamke na mke, kuna a woman and a lady.
Yes.
Na kuna vile kila department. Unajua wanaokimbia wawezi vaa night dress.
Aha.
Unaona?
So kila vazi na pahali kwake.
Na pahali pake. Mwenye ana swim hawezi vaa mavazi kama haya.
Ehe. Naam.
Haya, mwenye anatakana kuwa kanisani ama anapoenda kanisani, hapo ni mahali pa kuheshimika.
Naam.
Avae vizuri na afunike kila mahali.
Kwa hivyo kama unaenda kuimba madhabahuni, uvae kama mwimbaji wa madhabahuni.
Tafadhali. Usionyeshe mavitu, mavitu na mavitu na mavitu, kwa sababu ni tunaabudu Mungu.
Mavitu aya. Aya, mchungaji Monica, ujibu hilo swali la vipuli ukimalizia, na utualike kule Nakuru tunafikaje wale wanaotaka kina Bikazo wanataka kuja na mrembo mcheshi pale.
Na Kilifi tutaenda.
Naam.
Nitakupeleka.
Asante mama. Unajua nakupenda.
Nitakupeleka. Hata mimi.
Tunapendana by the way.
Naam.
Wapiganao ndio wapendanao.
Ndo wapenda nao.
Kila ninachosema ni kwamba kila kitu na utaratibu wake.
Naam.
Huwezi toboa huku utoboe 6, utoboe 8 na we ni mhubiri. Kama lazima uvae kipuli, kiasi, isikuwe tena umepitiliza.
Kiasi.
Lakini mimi nitasema hivi, watu wapendeze, watu wang'are, watu wakae vizuri.
Wasikae marondo marondo.
Hey, watu wakae vizuri. Kwa sababu kwa Mungu tuna advertise pia uzuri.
Wajipende.
Kwa sababu wakati ati duniani tu ndio kuna wasichana warembo wameng'ara, wamevaa, na tukija kwa Mungu inakaa hata
Maombi.
Tutaanza kuoa wale wa dunia sasa sisi akina Matambo.
wacha hivyo, hata mwenye hajaokoka ataangalia. Sikiza, kuna mtu hajaokoka ataangalia kama huyu ni pastor anakaa mashida na umaskini, hiyo kanisa siwezi enda.
Naam.
Kwa hivyo wacha tu advertise Yesu kwa njia nzuri, tupendeze, lakini tusifanye extra.
Naam.
Nakuru ni tarehe 26 mwezi huu.
Aya.
28, sorry, mwezi huu itakuwa Saturday.
28.
Tutakuwa pale Waterback Hotel. Hapo ndio tunakutana, watu waje hapo.
Hapo hapo.
Waje tukutane wanawake wote.
High tea.
Yes, high tea.
Sekunde 10, funga na sekunde 10.
Unajua Yesu alisema cha Kaisari kipewe Kaisari na cha Mungu kipewe Mungu mwenyewe. Nyinyi kama mnafanya kazi ya Mungu, fanyeni kazi ya Mungu.
Aha.
Haya mengine acheni Mungu mwenyewe afanye. Lakini jambo ninalotaka kuwaambia ni kwamba fanyeni kile cha usawa. Ambieni washirika lile ambalo la kuwa hata tukija kwa giza bado utatuambia hilo hilo, usije ukatubadilishia.
Naam. Aya.
Waambieni washirika ya kwamba wafanye kazi kwa bidii, wacha kuwaambia nyosheni mikono mpokee.
Aya, sawa.
Hakuna aliyeacha kitu mahali.
Bikazo asante. Aha.
Mimi ni nabii na nabii siku zote hana heshima kubwa.
Look at me. Can you see me?
Yes.
Mi naitwa Dad pia, Dad Lofty Matambo.
Dad, can you prophesy?
Kufikia hapo sina la ziada, si mmewajua wote waliokuwa kwenye kipindi. Kwaherini, tuwe na usiku mwanana. Hili ni Gumzo la
La Sato.